Upo hapo nasikiliza injili hii. Mungu anasema na wewe, inawezekana ukimwamini. Kwa hata wewe lazima useme inawezekana. Nini madhara yalitokea? Nabii alipokuwa ameona huyu akida ametia mashaka, mwambia jambo hili utaliona kwa macho, lakini hutashiriki, hutakula, kwa sababu alikuwa ametia mashaka juu ya Mungu asiyetiliwa mashaka. Alitakiwa aamini kwamba inawezekana. Hata wewe hapo ulipo, usiangalie ugumu wa tatizo lako, usiangalie limekaa muda gani, lina sura gani. Mazingira hayo hayawezi kuwa majibu, ndiyo yaliyokutatanisha. Sasa hii injili ipo kuletea ufumbuzi, kukupa majibu ya mahangaiko hayo kwenye eneo hilo, na lazima ukubali. Sasa kule kukubali, lazima useme inawezekana. Ukiri unakuletea wokovu. Maandiko yanasema kwa kinywa tunakiri tunaokoka. Tunasema Yesu ni Mwokozi, tunaokoka. Tunasema Mungu nisamehe dhambi zangu, tunasamehewa. Kwa hiyo kinywa kinawakilisha mawazo ya moyo, maana moyo unaanzisha kitu, na neno nasema moyo unatengeneza haki. Mtu anapoamini moyoni anahesabiwa haki, lakini lazima lile jambo aliseme. Ndiyo kukiri, kusema kwamba inawezekana. Unaposema inawezekana katika jambo lolote, unaumba kujiamini, confidence. Confidence, kujiamini. Kujiamini kunakuja kwa njia ya kusema. Na ndio maana watu wale wanajeshi, wapiganaji wa vita, wana nyimbo zao ili kutengeneza ile morali. Wanasema mzuka, Kiswahili ambacho kinazuka sasa hivi, ili kuumba ule mzuka, yani kutengeneza mzuka, morali, yani mtu asiogope chochote. Ziko nyimbo zao wanaziimba, alafu wanapoimba kuna ile charge, kuna kitu kinaumbika, mtu anaanza kuona kile, hata kama anaenda vitani hafikirii tena kufa, anakuwa na ile mzuka morali, anakwenda kukabili. Ule ujasiri unapatikana kwa sababu gani? Wanaimba, ziko nyimbo jeshini, watu wanaimba. Kule kuimba kunatengeneza, kunaondoa vitu vinavyomtia mtu hofu. Sasa mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza, na kuita mtu wa Mungu kwa sababu Mungu amekuumba na una shauku ya kusikia Mungu kama manufacturer, kama aliyekuumba na shauri gani juu yako, kwa sababu nahisi unapotea, nahisi unakwenda mbali. Unatakiwa kuacha njia ambazo si za kimungu. Acha, jaribu kuona Mungu amekuumba na ana milango ya kutokea kwenye shida zako. Ni vile tu umejitengenezea ufahamu wako kuona kwamba napoumwa niende kwa mganga wa kienyeji, napoumwa nikaague nione kama ameniloga. No, sisi wenzako tunaishije? Tuko sawa na wewe, ni wanadamu, lakini tumetrain akili yako. Lazima uitrain, train your mind. Yani akili yako Mungu amekupa uitrain kwa vitu vizuri, iweke kwenye line. Ni kama vile treni inavyotembea kwenye reli. Tembea kwenye reli, usihame hame, utapata ajali. Si kwamba unapoumwa lazima ukimbie kwa waganga. Wapo watumishi wa Mungu kama sisi. Tunaomba, iwe ni nguvu za giza, iwe ni pepo, iwe ni mikosi, iwe ni laana, viwe ni vifungo, maneno ya kusemewa, chochote kibaya kinatii kwa jina la Yesu. Iko nguvu katika Mungu. Bwana pewe sifa sana. Haleluya kubwa. Sema ndio. Sema ndio. Mimi naona kabisa naongea na wewe kwa sababu una mahangaiko ambayo hayawezi kuwa na majibu. Huyu akida anatia shaka juu ya neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi. Hutakiwi kutia mashaka. Niko hapa kama mjumbe wa Mungu, na neno nalolisema lina wokovu kwako, lina uzima kwako, lina uponyaji kwako, lina amani kwako, lina kutoka kwako, lina mafanikio yako, lina baraka yako, lina kufunguliwa kwako, lina kukuburudisha, lina kila kitu. Neno limejaa kila kitu unachokihitaji, lakini lazima ujue kwamba inawezekana. Mungu anaweza, Mungu anaweza, wala sio wanadamu. Na ndio maana Mungu amezidi kusema, anasema alaaniwe mtu anayewategemea wanadamu, ambaye anawaweka wanadamu kwa kinga yake.
Moyoni amemsahau Mungu. Kwa nini kumsahau Mungu wakati amekuumba? Kwa nini muamini mtu ambaye hakukuumba? Aliyekuumba ni Mungu, aliyeniumba ni Mungu. Kwa nini umsahau? Kwa nini umtilie mashaka mzazi wako? Kwa nini umwamini jirani? Kwa nini umtilie mashaka Mungu? Umwamini shetani na mapepo yake na wachawi na waganga? Geuka, rudia njia, rudi, mwamini Mungu kwamba inawezekana. Akida katia mashaka, kilichotokea Mungu akalitimiza lile neno. Upo mpaka hapo. Mungu akalitimiza lile neno. Mungu akalitimiza neno, maana maandiko yanasema kwamba Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, sio mawazo yetu. Hata ungekuwa na mawazo bora, Mungu hayaangalii. Anaangalia kile alichokisema, ambayo ni neno lake, Biblia. Alichokisema Mungu ndicho anachokitekeleza. Amejiwekea utaratibu huo. Maana Mungu angesikiza maneno ya watu wengi, maana kila mtu ana mawazo. Mkiwa 10 kuna mawazo 10, mkiwa 100 mawazo 100. Nini kingetendeka? Unakuta wakati mwingine mvua zinanyesha, mtu mwingine ananungunika, anasema mvua imezidi kwa sababu amelima viazi mviringo, anaogopa visioze. Ananungunika kwa sababu ana bidhaa inayooza kwa mvua. Lakini mwingine wakati anashukuru kwa sababu amelima mpunga, anataka mvua nyingi, maji yakae kwenye vijaruba. Sasa Mungu angefanyaje? Manake angeanza kugawa mvua nyumba kwa nyumba. How possible? Haiwezekani. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Wanadamu mnisikilize, akili zetu zifunguke. Mungu hajatupungukia chochote, tumepungukiwa sisi na mawazo yetu na tumekosa utukufu wa Mungu. Huyo akida naambiwa kesho kutakuwa na shibe, na lengo lilikuwa apokee majibu. Ningekuwa mimi ningesema nitaona kesho, nisubiri. Lakini alishindwa kuvumilia kesho tu, kesho tu, kwamba kama neno limetoka kwamba ni kesho, wala sio kwamba baada ya wiki tatu, ngoja kesho nione mambo yatakayotokea. Anasema je, jambo hili linawezekana? Yeye anaamua kuitii njaa kuliko neno la Mungu. Kuna mtu anautii ugonjwa kuliko nguvu za Mungu, anaanza kukimbilia kwa waganga, asijue Mungu ni manufacturer, ni mtengenezaji wa maisha yake, aweza kumponya kwa njia ya maombezi. Kwa nini mnaogopa kuja kanisani? Kwa nini mnaogopa kufuata watumishi wa Mungu kama sisi ili kuombewa shida zenu? Umejaa chale mwili mzima, mgongoni, mikononi, shingoni, umefungwa, shetani anakuchezea. Mimi nimesahau nyembe ziko wapi, kwa sababu hata kucha natumia zile kata. Nyembe nazichukia kwa sababu zilitutesa watu. Unachanjwa, tiba gani ya kuchanja alafu napakwa dawa kidogo tu, kama sio kipepo kabisa. Funguka. Mungu analo jambo, ana majibu kwa maisha yako. Na kesho shibe ikatokea. Yule akida kwa sababu alibisha lile neno la Mungu, kilichotokea akafa. Akafa. Alishuhudia lakini akaona. Lakini kwa Mungu aliamua kumhukumu. Ametia mashaka kwenye maisha yake, amemba wake, amemtilia mashaka Mungu aliye hai. Hapo ulipo ziko shida nyingi, na duniani kuna changamoto nyingi, na mengine ni mateso, sio changamoto tu. Kuna changamoto, kuna mateso, kuna magonjwa, kuna hali mbaya, kukataliwa. Lakini nataka nikwambie inawezekana, na lazima uandike inawezekana wenye namba za mtumishi wa Mungu. Hilo neno lina nguvu sana kwako, litaumba ujasiri, litaumba uwezekano. Maana unaposema inawezekana, unatengeneza uwezekano wa milango. Kama ulikuwa na umo, manake ukisema inawezekana kupona, unatokea mlango wa uponyaji. Inawezekana kufanikiwa, unatokea mlango wa mafanikio. Na ile inakujengea juhudi moyoni mwako wa kufanya ukiamini kabisa Mungu ananisaidia. Hata kama kulikuwa na nguvu inakuzuia, hata kama kulikuwa na vita vinakufuatilia, hata kama kulikuwa na pepo na kuwinda, wote wanashindwa kwa sababu Mungu anasimama upande wako. Maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Na Mungu anakuwa upande wa watu ambao wanalikiri jina lake. Maana kila anayekiri jina lake anaokolewa, yani anapokea msaada. Anapokea msaada. Ukisema Mungu anaweza, Mungu anakuwezesha. Ukisema Mungu anasaidia, Mungu anakusaidia. Lakini asubuhi ya leo sema inawezekana, ili Mungu afanye uwezekano. Unaumwa, umekataliwa, maeneo, taja kila eneo huko uliko kwenye kona hiyo, inawezekana. Katika habari moja ya Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yona ambaye alikuwa amemkosea Mungu hata kiasi kwamba Mungu akatuma dhoruba kwenye bahari, na Yona ikafika mahali wakamtupa kwenye bahari, akamezwa na samaki mkubwa. Hizo ni habari za Biblia. Lakini akiwa chini kule chini kwenye vilindi, maandiko yanasema kwamba akakumbuka kwamba yuko Mungu awezaye kunitoa huku. Mungu akamwamuru yule samaki amtapike Yona. Tena akamtapika sehemu sahihi, the right place. Alikokuwa Yona anaogopa kwenda, Mungu akampeleka kwa njia hiyo. Samaki kaenda kumtapikia kule kule. Yona alikuwa anaogopa kwamba anakwenda kufa, lakini hakufa. Una shida gani? Mungu akusaidie. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Hii ni nafasi ya pekee kabisa, neno hili upate kushinda nalo popote ulipo. Ondoa hofu. Naomba na wewe. Naomba na wewe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, inawezekana, kwa sababu ndiwe Mungu uliyekuwa umeitoa njaa katika mji wa Samaria, ukafanya mlango wa kutokea. Hata sasa kuna uwezekano wa kutoka tena katika shida ya mtu huyu. Anaumwa, amevunjika moyo, amekata tamaa, amechoka, amefadhaika, ni maskini, ameibiwa, amedhulumiwa, lakini lazima umtoe katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo inawezekana. Mungu kutana naye sasa. Ninamkataa shetani na kazi zake zote juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atende mema katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Inawezekana. Karibu kwenye ibada upate mambo makubwa. Amina.